Wapendwa, ninataka niwakaribishe tena katika fundisho ambalo tumekuwa tukiendelea nalo. Ni kwamba niliwaambia nitafundisha juu ya amri 10 za Mungu na amri 10 za familia. Tuliweza kujifunza amri ya kwanza ya Mungu na amri ya kwanza ya familia, na leo tunaenda katika amri ya pili ya Mungu na amri ya pili ya familia. Nakumbuka nikiwaambia ya kwamba Mungu aliandika amri 10 kwa kidole chake mwenyewe na akampatia Musa, kisha akamwagiza Musa akamwambia kwamba atengeneze sanduku ambalo atakuwa akiweka zile mbao mbili za mawe. Kwa nini alitengeza mbao mbili? Zile amri 10 zilikuwa zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Mbao ya kwanza ilikuwa na amri 4 na ya pili ilikuwa na amri 6. Sote jumla ni 10. Tulikwisha ona ya kwamba amri ya kwanza Mungu alisema usiwe na miungu mingine ila mimi. Na tukaangalia tukaona sababu ya Mungu kutoa hiyo amri ya kwanza ni kwamba alitaka watu wasiabudu Mungu mwingine mfano kama yule amekwisha umbwa. Nikawaambia ya kwamba Biblia inasema ya kwamba Mungu aliwaambia msiangalie kule juu mbinguni, mkiona mwezi ama jua ama nyota mkadhani kwamba ni Mungu. Amri ya kwanza tuliona ya kwamba Mungu alikuwa anakataza wanadamu kuabudu kiumbe ama kile ambacho ye mwenyewe amekwisha kuumba. Basi ya pili inakaribiana na hiyo, lakini ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Usijitengenezee sanamu ya kuchonga. Hiyo amri ni ndefu, lakini nikitaja kwa kifupi ni ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Amri ya pili ilikuwa inakataza mwanadamu kutengeneza sanamu yake mwenyewe. Ile ya kwanza haikatazi mtu kujitengenezea sanamu, ila inakataza mtu kuabudu kiumbe ama kile ambacho Mungu ameumba. Sasa ya pili inakataza mtu kujitengenezea yake mwenyewe. Mfano, tukienda katika Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 26 hadi 33 inasema, nitasoma pale Wafalme wa Kwanza 12 mstari wa 26 hadi 33 inasema, Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hao wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrundia Bwana wao, itamrundia Bwana wao. Yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrundia Rehoboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanya ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndio miungu yenu enyi Israeli iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko ndani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wote, watu wasio wana wa Lawi, kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kushika sikukuu katika mwezi wa 4, sikukuu 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuendea madhabahu, akafanya hivyo katika Betheli, akawatolea dhabihu wale ng'ombe aliowafanya, akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amefanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8. Mwezi aliowaza moyoni mwake mwenyewe, akaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo, akapanda kuendea madhabahu ili kufukuza uvumba. Ni ya kwamba tunaambiwa ya kwamba mfalme Yeroboamu Akafanya sanamu mbili za ng'ombe, akafanya sanamu na akaamuru watu waisujudu. Akajua wakienda Yerusalemu kumwabudu Mungu bado watakuwa waaminifu kwa mfalme Rehoboamu ambaye alikuwa ni mfalme wa Yuda. Kwa hivyo nikifupisha neno hili ni ya kwamba mfalme Yeroboamu akatengeneza sanamu na alitumia dhahabu kutengeneza ile sanamu, na akawaagiza wana wa Israeli waabudu ili waweze kwenda mbali na Mungu wao, na hilo likawa ni kosa. Nataka pia niwakumbushe ya kwamba Musa alipopanda mlimani kwenda kupokea zile amri 10, nduguye Haruni akashawishiwa na watu, wakamwambia kwamba Musa kule ameenda amekufia huko, tutengenezee Mungu. Wakasahau yule Mungu aliwatoa nchi ya Misri, nchi ya utumwa. Wakasahau huyo, wakamwagiza Haruni awatengenezee. Basi Haruni akatengeneza sanamu, lakini akawapa mtihani akidhani ya kwamba watashindwa. Akawaambia, nataka mwambie wake zenu watoe zile vitu wameweka kwa masikio, zile pete wameweka kwa masikio, waondoe ile mikufu wameweka kwa shingo zao. Maana alijua wanawake wanapenda vitu vyao, na akajua akiwaambia kufanya hivyo wanawake watakataa, na wakikataa basi atakuwa hana kitu cha kufanya nazo sanamu. Lakini hebu niwaambie, kuna watu hawahesabu gharama kutenda dhambi. Ni kama vile unaweza ona mtu anatoa pesa nyingi, anatafuta wezi ili wamuue adui yake. Hahesabu gharama ya kutoa pesa zake ili adui auawe. Ndio, kwa kifupi ni ya kwamba wakatengeneza ndama na wakaiabudu, na Musa alipotoka mlimani akapata watu wanaabudu ndama ambayo ilitengenezwa na ndugu ya Haruni. Jambo hilo lilikuwa baya sana machoni pa Mungu. Na kwa kifupi ni ya kwamba watu wakauawa wale ambao walishiriki katika uovu huo. Kwa hivyo amri ya pili ilikuwa inakataza mtu kujitengenezea sanamu. Kuna mwandishi mwingine aliandika akasema, leo sanamu za siku hizi sio zile za kujitengenezea. Akasema sanamu za siku hizi ni pesa, ni madaraka, ni anasa. Kwa mfano, mtu anaweza tafuta pesa kwa njia ambayo ni kinyume cha mapenzi ya Mungu, ama mtu akaamua kuiba ili atajirike. Ni kipi amefanya kuwa cha thamani? Ni zile pesa. Ama mtu akaua mwingine ili achukue utawala wake. Mnaona mapinduzi yanafanywa, mtu anaondokea kama ni kiongozi wa jeshi, anafanya mapinduzi, anapindua yule rais ambaye anatawala ama mfalme, na anamuua ili achukue utawala. Sasa ni kipi amefanya kuwa cha thamani mno? Ni ule utawala, ni ile cheo. Ndio Yesu akasema ya kwamba kila ambacho unapenda sana ndio Mungu wako. Kwa hivyo ninataka niwaambie ya kwamba Mungu anataka tujiepushe na sanamu ya kujitengenezea ama kuwa na kitu ambacho unapenda zaidi ya Mungu wako. Hata kama ni mtoto unapenda mtoto zaidi ya Mungu, huyo kwako ni Mungu. Hata kama ni mke unapenda zaidi ya Mungu, huyo kwako ni Mungu. Au hata ni mke anapenda mumewe zaidi ya Mungu, huyo kwake ni Mungu. Kwa hivyo kila ambacho roho yako inapenda zaidi, huyo ndio Mungu wako. Mungu anasema usijifanyie sanamu, usijitengenezee sanamu. Sasa hebu twende kwa amri ya pili kwa upande wa familia. Amri hiyo ya pili kwa familia nayo inasemaje? Inafanana na hiyo hiyo tu, mtu kujitengenezea sanamu. Ile ile ya kwanza tuliona ya kwamba amri ya kwanza kifamilia inakataza mwanamume kuwa na mke nje ya ndoa, ama mke kuwa na mwanamume nje ya ndoa, au kwa upande mwingine kuwa na mpango wa kando. Lakini hii ya pili inakaribiana na hiyo. Ni mambo ambayo kweli yanatendeka kwamba mwanamume anakuwa mtu wa kwenda na wanaume wengine na ana mke. Ama unaweza pata mwanamume ameoa lakini anatembea na wanaume kama soga, anatembea na wanaume. Mnanielewa kile ninasema? Ana mke lakini sasa anakuwa na mwanamume kando. Sasa hiyo ni kama sanamu, maana huyo mwanamume anayetembea naye si mwanamke, si mkewe. Kwa hivyo ni kama sanamu, ni kama sanamu. Ama unaweza pata pia mwanamke anatembea na mke mwingine na bado ana mume. Hayo ni mambo yako wazi. Mwanamke ameolewa na anakuwa na mume, anakuwa na mke nje, anatembea naye. Niliona mwingine ni kasisi kule Nairobi. Kasisi, sitamtaja jina, lakini anajulikana. Analo kanisa lake ambalo kanisa hilo lina washiriki ambao ni makahaba na masoga. Washirika wake ni makahaba na masoga. Siku moja alikuwa anahojiwa na alikuwa anashindana na wahubiri ambao wanapinga mipango hiyo. Akasema ya kwamba yeye alikuwa na mume kabla mumewe hajafa, alikuwa na mwanamke alikuwa anatembea naye, na akiambia mumewe ya kwamba tunaenda na mama fulani kuhubiri mahali fulani, mume wake angemsuku. Lakini kumbe yule mke alikuwa naye alikuwa anafanya naye ngono, anakutana naye kimwili. Yaani huyu mwanamke mhubiri ana mke mshirika ambaye analala naye. Unaona sasa? Sasa hiyo ni kama sanamu, maana huyo mke analala naye si mwanamume, ni kinyume cha mpango wa Mungu. Maana Mungu aliumba mume na mke na akawaagiza kuambia, saeni muongezeke, mjaze watu kwa dunia. Hiyo ni Mwanzo 1 fungu la 28. Akawabariki, akawaambia saeni muongezeke. Nani anaambia? Ni Adamu na mkewe Hawa. Kwa hivyo mwanamume anapotembea na mwanamume mwingine ama anapokutana na mwanamume mwingine kimwili sawasawa na mke wake, hiyo ni sanamu. Kwa hivyo amri ya pili ya familia inakataza mwanamume aliye na mke kutoenda kutembea na mwanamume ama kutolala na mwanamume. Na hata kama hana mke, huo si mpango wa Mungu. Lakini hiyo sio topic inaingilia. Ila kile nataka kusema ni ya kwamba amri ya pili ikizingatiwa, familia itasimama imara. Wacha tuondoke hapo. Kuna jambo lingine. Akina mama pia wengine wanatafuta vitu. Kuna vitu vinatengenezwa vinafanana na vile vya mwanamume. Wanajitosheleza na vitu vimeundwa kama chombo cha mwanamume. Vitu vimeundwa kama chombo cha mwanamume. Wanajitengeneza na hiyo ama wanajitosheleza na hiyo. Hiyo pia ni sanamu. Hiyo pia ni sanamu. Kwa hivyo amri ya pili ya familia inakataza mwanamume kutolala na mwanamume mwingine, ama ng'ombe ama mbuzi. Ndio, nilitangulia kusema ya kwamba kuna siku nyingine nifundisha nikasema kuna mahali fulani nilikuwa nikifanya kazi, sitasema ni wapi. Mwanamume alikutwa juu ya ng'ombe ya mama jirani. Mama jirani akienda kukamua maziwa masaa ya jioni, akakuta mwanamume mwenye heshima ako juu ya ng'ombe yake. Hiyo ni sanamu. Maana huyo mwanamume huyo anayelala naye ng'ombe hiyo anaolala nayo si mwanamke yule wake, si yule mke aliyeoa. Kwa hivyo hiyo ni kama sanamu. Na jambo hilo linaweza sababisha mboma kuvunjika. Nikaona mwanamke mwingine akielezea shinda zake kwenye runinga, na akasema ya kwamba mume wake alikuwa ni mwanamume wa kutembea na wanaume. Siku moja alimuona, ni kama alikuwa anapeana busu na nini na mwanaume mwingine. Jambo hilo ni baya sana. Hilo ni kinyume cha Mungu na ni kinyume pia cha sheria ya kifamilia. Na jambo hilo linapofanyika linabomoa mboma. Kwa hivyo ili kujenga mboma imara, sheria ya pili inakataza mwanamume ama mwanamke kutolala na kitu ambacho hakiko kwa mpango wa Mungu. Na kwa hivyo ili kufanya ndoa iwe ya salama ya kusimama, mume kaa na mke wako. Na hata Biblia inasema hivyo. Biblia inasema hivyo. Wakorintho wa kwanza 7. Nikienda Wakorintho wa kwanza 7 na lile fungu la kwanza, utasikia vile Paulo anawaandikia Wakorintho. Na neno hilo ni kama kwetu pia. Wakorintho wa kwanza 7. Wakorintho wa kwanza 7 inasemaje? Niruhusu niende pale. Wakorintho wa kwanza 7 inasema, basi kwa habari ya mambo yale mlioandika, ni heri mwanamume asimguse mwanamke. Lakini kwa sababu ya zinaa, kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Kila mwanamume awe na mke wake.
Si kila mwanamume awe na mwanamume mwingine, si kila mwanamke awe na mwanamke mwingine, la. Fungu la tatu, mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Mke hana amri juu ya mwili wake bali mumewe. Vivyo hivyo mume hana amri juu ya mwili wake bali mkewe. Ni ya kwamba mke amepewa jukumu la kutawala mwili wa mumewe, naye mume Mungu amempa jukumu la kutawala mwili wa mkewe. Kwa hivyo ili kudumisha umoja wa nyumba, ni vizuri kila mwanamume azingatie jambo hili, kila mwanamke azingatie jambo hili ya kwamba kila mtu awe na mke wake na mke awe na mume wake. Si mwanamume awe na mume kando wa kulala naye kama mwanamke, wala si mwanamke awe na mke wa kulala naye kama mwanamume. Hayo ni makosa, na sheria ya pili ya ndoa inakataza hayo. Na kwa ule upande mwingine, ile sheria ya Mungu nayo, kumbuka, inasema usijifanyie sanamu. Hiyo pia ni sanamu. Upande wa sheria ya Mungu, hiyo inahesabiwa kuwa ni sanamu. Na inaamini ya kwamba kwa neema ya Mungu tukizingatia mawaidha hayo, hakika nyumba itasimama salama. Kila mwanamume atakaa na mke wake kama agizo la Mungu lilivyo, na kila mwanamke atakaa na mumewe kama sheria ya Mungu ilivyo. Niliona mhubiri mwingine alifutwa kazi, ameoa, lakini alikuwa na warundi wanaume nyuma. Akienda kuhubiri na wale washirika, anawarudi nyuma. Usiku amelala, analala nao, akagunduliwa na akakamatwa na akafutwa kazi. Na alikuwa na mwanamke, tena mwanamke mrembo, tena mfanyikazi hata kwa serikali. Hiyo ni sanamu. Na hiyo ilisababisha ndoa hiyo kuwa na vurugu. Kwa hivyo ninyi mnaonisikiliza, ninyi mnaonitazama, zingatieni sheria hiyo. Ile ya kwanza, ile ya pili ya Biblia ambayo Mungu amesema usijifanyie sanamu, muabudu Mungu peke yake, usiabudu masanamu. Kuna watu wengine kama Wahindu wana masanamu kama miungu kama 300. Kuna watu wanaabudu masanamu ya kutengenezwa mpaka leo. Kuna watu wanaabudu sanamu za kutengenezwa mpaka leo. Lakini sasa swali ni hili, ni kipi unadhamini sana moyoni mwako? Je, unadhamini Mungu zaidi ya pesa? Je, unadhamini Mungu zaidi ya kazi? Je, unadhamini Mungu zaidi ya cheo? Ni kipi unadhamini zaidi? Hebu Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Hebu Mungu awe wa kwanza katika maisha yangu. Mungu awe wa kwanza maishani mwangu. Mungu awe wa kwanza maishani mwako. Wewe mwanamume unayenisikiza, wewe mwanamke unayenisikiza, Mungu awe wa kwanza. Na hata Biblia inasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtaongezewa. Na hakika tukimtafuta Mungu na ufalme wake, lolote tunalohitaji Mungu atatutimizia. Na ni ombi langu ya kwamba tukitaka ndoa isimame, hebu mume awe na mke wake, akae naye, asiangalie kando, wala mke asiangalie kando. Haya yakizingatiwa, tutakuwa na nyumba nzuri na nyumba salama. Asante kwa kunisikiliza. Labda kama una swali, unaweza kwenda kwenye channel ya YouTube yangu, utafute jina Pastor Mutuma Senior, andika swali lako pale ama comment yako pale. Na pia ninaomba ya kwamba ukitaka kujua mengine yaliyopita, mengi ambayo pia nimefundisha, nenda kwenye hiyo channel ya YouTube yangu, tafuta Pastor Mutuma Senior, utapata mengi ambayo nimefundisha. Alafu pia ninaomba ukitaka fundisho lije kwako mara moja, ninapolifundisha ninaomba usubscribe. Na ninataka niwashukuru sana wale walio subscribe, maana fundisho ninapofundisha linawafikia mara moja. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awasaidie pamoja nami tuweze kuheshimu amri ya pili inayosema ya kwamba usijifanyie sanamu ya kuchonga. Tumwabudu Mungu peke yake na wala tusiwe na kingine chochote za kuheshimu zaidi ya Mungu wetu. Tukirudi kule upande wa familia, nayo ni kwamba mume aishi na mkewe mpaka kifo kiwatenge, mke aishi na mumewe mpaka kifo kiwatenge. Usiangalie kingine kando ila mwenzako huyo uliyepewa na Mungu ili aweze kuwa mwenzi wako wa maisha. Asanteni kwa kunisikiliza na kunitazama pia.